Diva na Heri. Ukiangalia jambo lililotokea kati yao, wametofautiana tu kitu kidogo, ni makundi yao. Ni makundi kwa sababu tunasema kwamba kuna aina 6 za mitindo ya jinsi watu wanavyopenda, how people feel in love. Kila mwanamke au kila mwanaume anapokuwa kwenye kundi fulani anakuwa na tabia zake na anakuwa na vipaumbele vyake. Kilichotokea kati ya Diva na Heri ni kwamba Diva ni mtu ambaye yupo kwenye kundi tunaliita Luders. Watu wa kundi la Luders ni watu ambao uwaga vitu vyao vingi wanapenda viwe ni private. Ni wabinafsi katika mambo yao ya mahusiano. Anapokuwa na mahusiano yake, mfano ana mpenzi wake, hataki wale marafiki wengi ambao yeye hawaelewi. Yaani ni kama anafanya kama kuchuja kwamba mtu ambaye namruhusu akaribie mpenzi wangu ni mtu ambaye namuelewa, kwa sababu ni watu ambao wanahofia kupoteza kile walicho nacho. Lakini pia ni watu ambao wana sifa, ni kundi Luders, ni kundi la watu ambao wanapenda kudictate au kuongoza. Wanapenda akiwa kwenye mahusiano au kwenye jambo lolote lile aongoze yeye, yeye ndio awe kiongozi, ndio apeleke lile kusudi lenu la nyinyi wawili kuwa pamoja. Ni watu ambao wanapenda kusikilizwa zaidi. Ni watu ambao wanachukia sana kukosolewa hadharani. Ni watu ambao wanapenda kama ukiona na makosa umfuate yeye mwenyewe binafsi, umwelezee kwamba bwana, mimi sijapenda hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Lakini ni watu ambao wanapopenda huwa wanatarajia ukamilifu. Yaani yeye akikupenda anakutarajia wewe uwe mkamilifu. Lakini ni watu ambao mapenzi yao ni kama gwaride. Mapenzi yao ni kwa, yani yeye akikupenda anaweza akakupenda. Unajua kuna mtu, najua kuna wanaume au wanawake wanapitia mambo haya kwamba kuna mwanamke unampenda lakini anakupelekesha kama gwaride. Unaweza kumpigia simu, kwani hukupokea simu? Kwani ulikuwa unafanya nini? Muda wote sijui. Yani mapenzi yao ni kama gwaride. Sio huu sio ugonjwa. Naomba watu waelewe. Huu sio ugonjwa na huu sio kasoro. Lakini ndio kundi lake, ndivyo alivyoumbwa yeye, ana wivu na cha kwake. Sasa watu wengi wameshindwa kumuelewa Diva na kufikiri kwamba labda Diva yeye ana matatizo chungu nzima. Lakini Diva alichokireact, amereact uhalisia wake. Ametoa kilicho chake. Amezungumza kile ambacho yeye anachojisikia yeye, kwa sababu ndio kundi lake linavyomwambia hivyo, na ndio maana yeye amekuwa hivyo, na ndio maana yeye ana react hivyo, na ndio maana alichokifanya Heri kwake akaona amemkosea, kwa sababu Heri kosa lake kubwa ni moja. Sio tu Heri, hata mastaa wengi na wanaume wengi. Unaingia kwenye mahusiano na mwanamke lakini hutaki kufahamu huyu mwanamke wangu yupo kwenye kundi gani. Kuna kundi lingine ambalo tunasema watu wao ni mania. Kundi la hawa wao upendo wao ulivyo ni kama kaa. Yaani anaweza akakupenda mpaka anaoza lakini hakuambii hata siku moja. Anaweza akakupenda mpaka anaoza lakini ni wapuuziaji wazuri sana. Yaani ni mtu ambaye mfano anaweza akakwambia baby, naomba leo tuonane saa 6. Alafu hiyo saa 6 sikutafute na akakaa kimya mpaka kesho yake asubuhi. Alafu kampigia simu, alo baby, vipi? Mbona kimya sana? Alafu anakwambia siku na kikazi nilikuwa nakifanya. Yaani yeye anaona simple kwake, yani haoni ule uzito wote, lakini haimaanishi kwamba hakupendi. Ndani mwake anakupenda mpaka anaoza. Na ni watu ambao wanasifika kwenye ku move on kama yani ana move on kama hakuna kilichotokea. Yaani unaweza akakutenda sasa hivi dakika 0, kesho asubuhi ana mahusiano mapya. Yaani yeye haumii. They don't care, hawajali kuhusu vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wamuelewe Diva nini ambacho amereact, na watu wamuelewe Heri Muziki nini ambacho kimemfanya akawa vile alivyo, kwamba kila mmoja kareact kwa upande wake yeye kwa jinsi alivyoona. Na ukiangalia vizuri utakuja kugundua kwamba yamkini yule anayefikiri kwamba mimi ndio nilikuwa na haki ya kureact nilivyo react, labda ndo amekosea. Isipokuwa kwamba mara nyingi kitaalam tunasema mara nyingi mwenye makosa sana sana huwaga ni mwanaume, kwa sababu mwanaume ndo mwenye jukumu la kulea na kuongoza. Kwa hiyo inafika muda ambapo unapomwachia mwanamke afanye jambo fulani na wewe ukashindwa kuchukua majukumu yako na ukaamua wewe cha kufanya au ufanye nini au uamue nini kwenye maisha yako, ndio yanatokea kama hayo ambayo yaliyotokea kati ya Diva na Heri. Kwa hiyo kikubwa zaidi nachoweza kusema mimi kwamba watu waelewe kitu kimoja. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu, lazima ujifunze jambo moja. Msome ule mtu, elewa tabia zake, elewa yeye yupo kwenye kundi gani, anataka nini, hapendi nini, mapungufu yake ni nini. Kwa sababu successful marriage is the result of application of knowledge.
Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kwenye ndoa na kwenye mahusiano. Kama hivi Heri Muziki na Diva wameshagombana kwenye mahusiano yao, ni kwa sababu Heri Muziki hakuweza kuelewa Diva yupo kwenye kundi gani, yupo kwenye mtindo gani, jinsi gani watu wanavyopenda, tabia za Diva, watu wa kundi la Diva wapoje. Lakini angeelewa kitu kicho ingekuwa rahisi.
Labda nikukatisha kidogo hapo Jackson. Sasa mtu utazielewa vipi hizi tabia? Kwa sababu ni sawasawa na unapoambiwa kwamba inabidi ujue kundi la damu yako uko grupu gani, si ndio? Utaenda hospitali, utapimwa, utajua kwamba mimi ni A, mimi ni O na etc. Sasa unaposema kwamba watu wanakuwa na uhusiano hawajui kundi la mwenzi wake ni lipi, hii ni knowledge ambayo watu wanajifunza shule. Sasa watu watajuaje hivi bwana?
Ya, ni kweli hii ni knowledge, na ndio maana tunasema kwamba unahitaji kujifunza kwa ajili ya unborn children wako. Unahitaji kujifunza wewe maarifa kwa ajili ya watoto wako wa baadaye ambao hawajazaliwa. Kwa sababu baba, kama ukiwa huna elimu au huna maarifa yoyote yale, ni dhahiri kwamba hata mtoto wako huna maarifa ya kuja kumfundisha. Unapojifunza zaidi, na ndivyo unavyompata vitu zaidi vya kumfundisha mtoto wako. Kwa sababu tabia hizi au mitindo hii ya jinsi watu wanavyopenda, how people fell in love, ni makundi yako sita. Nafikiri nikiyazungumzia sasa hivi nitakuwa kama nimeinterrupt katika hichi kitu, watu watashindwa concentrate. Basi nafikiri cha kufanya tumwandalie tena msikilizaji wetu wa SNS somo maalumu linalotaja haya makundi yote na tabia zao, kila kundi na tabia zake, ili baada ya hapo yeye ajitathmini, aangalie, je, mpenzi wangu ni Ludas? Je, mpenzi wangu yeye ni Mania? Je, mpenzi wangu yeye ni Aros? Au mpenzi wangu yupo kwenye kundi gani? Nafikiri itakuwa ni jambo jema zaidi. Lakini kitu kimoja nimekumbuka, kuna kauli ambayo Heri Muziki alizungumza kwenye ile barua yake kwamba hata masomo yake yalizorota. Hili nalipinga.
Lakini pia Diva akaja kueleza kwamba yeye ndiye alikuwa anamwamsha kwa ajili ya kusoma na alimsaidia kumlipia.
Kwa nini nasema nalipinga? Sifa moja ya kundi la Ludas, brother. Kundi la Ludas wana sifa moja, anapokumiliki wewe, yani nikimaanisha unapokuwa mume wake au mpenzi wake, yeye kwake akili yake na sense kwamba amekumiliki. Unajua kwenye maisha kila mtu anapenda kumiliki. Mimi naweza nikasema ndio, Baby Sky anakumiliki, wewe ni mume wake bwana, naona mumiliki. Sifa moja ya watu wenye kundi hili huwa wanajali sana maendeleo ya wale watu ambao wanawamiliki wao. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni ndio kwamba Diva alikuwa anamzuia Heri asisome, kwa sababu ni watu ambao wanaamini kwamba niliye naye anapofanikiwa, yani wanapenda kumuona aliye naye kafanikiwa ili wao wazidi kujifeel proud. Yani anapenda ajivunie alicho nacho, sio ambacho mwingine alicho nacho. Yani anaweza kakaa kafikiria kwamba kwani ule mwanamke pale, ule msichana mpaka kamsaidia boyfriend wake kafikia pale kajenga nyumba, kwani ana nini ambacho mimi siwezi kumsaidia boyfriend wangu na mimi naweza kufanya? Kwa hiyo nataka nimshauri pia Heri Muziki. Wakati mwingine tunavyokaa sisi wanaume tunazungumza, tutafakari kwanza maneno yetu kwa kina, kwa sababu Heri Muziki tatizo lake moja, yeye kwanza ni pragmatic kwenye saikolojia, lakini ana tabia nyingi za kwenye kundi la pragmatic kulingana reaction zake, na nimekuwa nikifuatilia posts zake nyingi Instagram. Lakini pia tukirudi kwenye hizi mitindo ya jinsi watu wanavyopenda, ni mtu ambaye ni yupo kwenye kundi la mania. Ni watu ambao wanapenda sana kujizolea sifa kwa vile vitu mlivyofanya kwa pamoja, alafu yeye anakuacha anaenda na yani anaweza akatangaza ushindi. Sijui unanielewa? Ni sawa mmeenda vitani, mmepigana vita, mmeshinda vita, mnarudi nyumbani kupeleka ushindi, anakuua njiani alafu anaenda kusherehekea ushindi ye mwenyewe. Nafikiri unaweza ukanielewesha, msikilizaji wetu anaweza kanielewa namaanisha nini. Namaanisha hivi kwamba kundi hili la mania ni watu ambao anaweza akachukua kile mlichokizungumza sirini au binafsi yenu, alafu yeye akaenda kukitengeneza kuwa sifa. Alafu wao huwaga kwenye mapenzi wanapenda sana kujisifia kwamba nimemdate mtu fulani. Anapenda sana watu wafahamu kwamba naye amemdate mtu fulani. Kwa hiyo unaweza kukuta pia hicho nacho kinaweza kachangia, kwa sababu tunasema kwamba kukua kwa mwili kisaikolojia haimaanishi kwamba pia akili yako pia na wewe imekua. Ni sawa sawa umemuoa mwanamke. Ngoja nichukue mfano hai kwa Baby Sky na Sky. Wewe hapo ugombane na Baby Sky, alafu kesho usikie mama mkwe anakuambia, bwana mbona wewe usiku imekuwa hivi na hivi na hivi.
Kitaalamu tunasema hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba umemuoa mtoto. Ina maana umemuoa mtoto. Au wewe matatizo yako na Baby Sky uyachukue uyapeleke kwa washikaji zako, kwa watu wengine au kwa ndugu zako. Ni ishara kwamba Baby Sky kaolewa na mtoto. Kwa hiyo yule mtoto hawezi, bado hajamudu changamoto au vitu vilivyopo kwenye ndoa. Ndio maana kiserikali na kisaikolojia umri wa kuoa na kuolewa ni tofauti. Kiserikali umeshatimiza umri wa miaka 18 unaolewa au unaoa. Lakini kisaikolojia mwanamke tunasema angalau awe na umri wa miaka 25. Akili yake inakuwa imeiva kukabili changamoto za kwenye ndoa. Mwanaume awe na umri wa miaka 19 walau ataweza kukabili zile changamoto. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kundi hili la Heri Muziki ni watu ambao wanapenda kujisifia, ndio maana yeye kuongea ile hadharani hakufikiria chochote kile kinaweza kutokea. Sawa, wamezungumza pia kuhusu kupoteza mtoto na vitu, lakini hivyo vitu sijaona haja ya vile vitu kuwa hadharani. Ni vitu vingine. Unajua kuna mfano Joyce kaongelea matatizo yake, lakini ameyazungumzia kwa heshima. Sawa, hajavunja heshima ya mume wake, japo amezungumzia matatizo anayoyapitia. Yamkini kuna matatizo zaidi ya hayo. Sasa ili uyaelewe lazima mwenyewe ujiongeze kwa kuyatafakari. Sasa sijaona haja ya Heri Muziki kuanza kuzungumzia na kulaani. Kwa hiyo ameonyesha kutokuwa pia na ukomavu wa kiakili. Ya, ndicho naweza kuzungumzia hicho. Kwa hiyo pia watu wafahamu hivyo. Ya.
Asante sana kwa Jackson, na hii ni SNS. Kama hujasubscribe kwenye channel hii ya SNS, fanya hivyo kwa sababu Jackson atakuwa akitufundisha mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya mahusiano pamoja na saikolojia.